Demu ananizungusha sana. Anipa ahadi za uongo uongo. Unakumbuka jana nilivyokuambia? Nikakwambia nenda. Akasema anakuja ghetto. Si unajua? Mimi nikawahi. Si nilikwambia usije? Hajatokea.
Unajua ngoma kitu kimoja mwanangu? Wewe kama niko mashineni. Ani ung'ati unalia. Ndo akili yako wewe. Laiti ningekuwa mimi mchezaji au ungekuwa mchezaji ungekuwa Cristiano Ronaldo au Messi yani. Ngoma naika hapa, unaituliza unapiga.
Sikiza nikwambie, yule mtoto kuna siku ataingia line. Hapo hayo maneno yako atakuja kuwa sherehe.
Nikwambie kitu, sio sherehe atakuja kwa msiba kwa sababu samaki ana mengi ya kusema kibla mimi kajaza maji. Wewe mwesio kama ndugu. Wallahi bilahi, Mungu shahidi yangu kibla sipajui. Yule mkuja kumpata. Ndio Kenyani mimi.
Ila kikweli ananichanganya. Ila ipo siku hii. Sio siku nusu. Siku hii moja nzima nzima. Ataingia line.
Mapenzi hayakupendi. Tafuta pesa kwanza.
Wewe unaona wivu wewe.
Wivu wa nini? Mwanangu nakwambiaje? Yule demu wewe umpati macho kama ndugu wewe. Tafuta pesa ikuzoee. So utafuta demu akuzoee. Tafuta pesa ikuzoee.
Sikiza nikwambie, mimi nimetafuta watoto alafu pesa baadaye.
Sasa utakufa maisha yako yote. Ya kabuku.
Baby. Mambo vipi baby?
Poa.
Sio mbona unanichanganya hadi zako zinakuwa za mausho.
Bwana, si unajua mamangu yule wa kambo, alafu mamangu anagubu yule. Siwezi kutoka hivyo, yaani kirahisi rahisi unavyofikiria wewe.
Ah. Sasa unakuwa unazingua unajua. Unajua kwa nini? Yaani mpaka sasa ndio mnajifikiria huyu mwanamke ni binadamu au ni unachanganya. Sasa mimi nifanye nini?
Wewe umjui tu mama, au mjui tu mamangu, lakini nikwambie kitu. Leo nakuahidi. Akitoka tu mama saa 7:30, saa 8 kamili nipo kwako.
Ah? Sidanganye bwana.
Sikudanganyi na kuahidi. Yaani ahadi yangu leo lazima naitimize.
Bwana, fanya kweli.
Kwa hiyo jiandae.
We. So unacheka nini?
Mzee wa ahadi.
Eh? Wewe hujui, sikiza nikwambie. Mchumba kaniambia saa 8. Saa 8:30.
Sasa hivi unajua sasa ndo kwa kuhitajia gani? Saa 8:30.
Utaona kama saa 8:30.
Sawa.
Ni mwenye kisu. Au unanichukuliaje?
Bwana sikia mwanangu. Kwa kama hizi movie yangu geto. Alini.
Yaani unaniona mimi sio shujaa wewe.
Sasa shujaa gani? Shujaa kwa jamii na akafa.
Huyo atakuwa queen kabisa. Huyo ni queen. Leo ushindi tu. Queen. Nani queen? Ah. Mwanangu umenijaza kishenzi yani. Mimi nilijua queen.
Kwa Mungu umeweka queen. Leo nimekuwa queen. Chris kawa queen sasa.
Ah.
Si ndio?
So unajua mimi nilijua queen ndugu yangu.
Ulijua queen, kwa kumbe sio queen. Sikia mwanangu mwenyewe mwanangu, wewe kila siku nakwambia wewe ni loser, loser, loser. Yaani kama karata wewe jokeri. Kama tukicheza elasticard wewe ni bibi. Umefanya mambo yako, niko geto nimelala, ukanitoa mwanangu saa 8 tu wanakuja demu nimekupisha. Hii saa 8:30 demu hajatokea. Nimepigwa simu ya mchongo umetiki. Sio kwenye mchongo mwanangu.
Nenda mwenyewe kwenye huo mchongo. Mimi namsubiri queen na anakuja.
Demu anakuja wapi mwanangu? Sikiliza mwanangu, wala bila ni queen hakutaki, tafuta pesa mwanangu. Queen queen. Nikienda kwenye mchongo nikipata pesa wewe uli leo. Utabaki hivyo queen anakuja, queen anakuja. Kachageuza mbili mbovu wewe. Una bahati kama queen queen.
Kwenda huko. Huo wivu tu. Unanivuruga. Unanitesa. Yaani nimechoka na ahadi zako. Kila siku saa 8:30, saa 8:30. Ah. Unanichanganya. Unanivuruga.
Sasa mimi nakuchanganya na nini bana?
Washikaji zangu wote wananicheka. Nachekwa. Yaani mpaka nakonda. Si unaniona? Marafiki zangu wote wananicheka.
Kwa hiyo mimi nakukondesha wewe.
Ah. Kwa unaniahidi vipi sasa?
Wewe ukikaga huko unanitangaza au sio?
Hamna baby. Hamna.
Ila nikwambie kitu. Leo mama anaenda kwenye kikoba.
Kuna kikoba tena?
Anaenda kwenye kikoba saa 7. Kwa hiyo mimi saa 8 kamili, leo sio na nusu tena. Leo saa 8 kamili.
Saa 8 kamili.
Kwa hiyo niamini au?
Sikiza niwaambie, mimi nishachoka na ahadi zako. Kwa hiyo ukija sawa, usipokuja poa. Hamna shida.
Kwa hiyo umekasirika?
Ah, sijakasirika, ila tu si unajua tena.
Leo ni kweli saa 7 mama akienda tu kwenye kikoba mimi nakuja. Saa 8 kamili, leo sio saa 8:30.
Kwa hiyo leo ni saa 8. Yaani kutoka ni saa 8:30 mpaka saa 8.
Saa 8 kamili.
Sawa. Hamna shida.
Unafurahi mwenyewe. Unisubiri, ngoja niende, mama kaniagiza dukani.
Sawa, sawa, sawa. Saa 8.
Na nimekuheshimu kukaa hapa, nisingekaa.
Ah. Saa 8:30. Huyo atakuwa Chris. Sasa ngoja nimwachie libo. Chris bwana wewe.
Wow baby, surprise. Ushazoea kila siku na kudanganya, leo nimekuja mwenyewe. Haya, hebu tuende ndani.
Ngoja kwanza usiingie kwanza baby. Baby subiri kwanza usiingie.
Sasa baby, kwani kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Hebu nipishe wewe.
Akijaanza kusambaa baby, usiingie. Akijaanza kusambaa usiingie.
Akijaanza kusambaa nini?
Usiingie.
Au una mwanamke uko ndani?
Usiingie kwanza baby.
Hebu nipishe huko. Hivi choo au kuna mapele wamehamia humu ndani?
Kwa nini kimesambaa?
Wewe baby. Wewe. Unaruka hivi? Naenda kutapika kwanza.